Nilishapona. Asante.
Bwana asifiwe. Nami nashukuru Mungu wa wangu Nabii Z Elia kuona nilikuwa safari nilienda salama. Na wakati nilirudia jana nikampigia papa telefone alikuwa na décrocher. Après ye mwenyewe akanipigia telefone nikamwambia ke papa niko mnjia. Akasema mtatembea mzuri. Ile fia kusema utatembea bien, kweli tulitembea mzuri sana. Vyenye vilinishangaza après papa kusema vile tunatembea tuka distance tuka kidogo. Kumbi shofere alikuwa na mabombo mabiskuit mugari. Maana ukalomba bombo anakupa biskuit, tulitembea do sije niseme aje, vikanishangaza depuis mnenda ma voyage. Bwana apewe sifa.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli Nabii Dezelia uko chuma cha kuivya kabisa. Wiko chuma cha kuivya baba. Mnacheka. Ile siku tulikula chumvi, mikasikia vitu viko vinajitoka amo, viko vinakimbia, viko vinakimbia, viko vinakimbia. Sasa nikaangalia hivi nikaona mitugari iko inanitoka amo, iko inakimbia. Nikaangalia huku, nikaona hakuna barabara iko huku. Nikatiangalia nikasema kwiko saa vyenyewe walikuwa wananisukumia, njoo hivi viko vinatoka vinakimbia. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akupatie nguvu baba, akutizishie vipao. Amena.
Haleluya. Bwana sifiwe. Na mimi nina moyo ya kushukuru Mungu sana tena sana. Ile siku ya tatu, semaine prochaine, semaine passée plutôt. Na mie nilikuwa niko mgonjwa sana, gripe ilinitatiza sana hapo. Nikakuyaka maki sikukwata na nguvu mumwili. Lakini papa nabii Mungu akubariki juu ulikuwa nafasi uko napiga mtu kofi, mimi nilikuwa nakimbia. Niko sema vya makofi ni kwangu naogopa mi. Lakini siku nifika hapa papa alinipiga lukofi kukichwa pale pale, nikasikia kichwa ikapona, na mpaka hivi siasiki yangu tena ile gripe ilikuwa ni tatizo. Ya pili mimi namshukuru Mungu, ile siku tulikuwa pita batu walikuwa pita kumashini. Sikukuwa na makuta bandugu. Kisha bakasema batoe sadaka, nikasema mimi wabo mbona mimi sina sadaka ya kutoa.